Joshua, nakuja sasa hivi hapo. Hebu ngoja kidogo nakupigia Joshua.
Mbona unatoka?
Eh, natoka sasa. Wife, nadhani tutaonana baadaye kidogo. Naenda kuonana na Joshua hapo, kuna mpango kazi tunafanya.
Ah. Basi poa, hamna shida. Sio mwenyewe nataka nikafanye mambo yangu huko ndani.
Eh, haina shida alafu. Unajua kesho nina safari.
Eh, kwa nishasahau.
Eh, sasa kuna zile jinsi zangu ziko kama tano hivi, kwa hiyo utazifua kesho, lazima nisafiri nazo. Sawa?
Sasa shida sio kufua. Wewe kwa nini kunipa taarifa mapema mpaka unaona kabisa nimebandika kucha? Alafu unaambia mimi nikafue majezi yako. Kweli babangu? Ha. Bora ungeniambia mapema singebandika ningefua hizo jinsi zako.
Kwa tatizo ni nini? Tatizo ni hauwezi kufua au tatizo ni kucha?
Ah, yaani sijamaanisha kwamba siwezi kufua, lakini ungenipa taarifa kabla sijabandika kucha zangu.
Nimekuuliza tatizo ni hauwezi kufua au tatizo ni kucha?
Tatizo ni kucha, yaani rangi zangu zitatoka.
Kucha ndo kikwazo.
Eh, rangi yangu unajua rangi yenyewe pendwa hii.
Ah, sawa.
Kutumia hela nyingi kwa labda. Fanya siku nyingine nitakufulia babangu, sawa? Usi. Hivi unaona unachokifanya? Jamani, tayari wewe baba. Basi nitafua. Mungu wangu mimi huyu baba.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Lakini si tungeongea tu. Ona. Ni hela lakini ujue hii.
Nadhani sasa shida ya kusababisha usifue imeisha. Nikuta umezifua jinsi zangu hizo. Eh, Joshua. Nakuja hapo, nilikuwa natatua mgogoro wa kucha na jinsi hapo.